Utamu mchungu. Ona, ona, ona tunaangamia. Sio mimi, sio wewe, wote tunaangamia. Sio yule, sio yeye, wote tunaangamia. Ahadi tulizopeana Eliza, mbona umezikiuka? Hata Sumani naye umemkusanya, basi kuwa na huruma.
Oh sister, vipi?
Niambie. Safi mzima wewe?
Ah, fresh, habari ya siku.
Ah, shwari.
Upo?
Nipo.
Naona sio mbaya sasa hivi.
Ah, kawaida.
Maisha mazuri.
Kawaida tu.
Sawa sawa, niambie sister.
Ah, fresh.
Sawa.
Bwana samahani.
Ah, bila shida, bila shida.
Au ulivyoona simu yangu umeshtuka.
Ah, hapana, sikustuka, si unajua mjini mambo mengi haya.
Bwana, mimi nilikuwa na ombi moja.
Ndio.
Unamfahamu yule mdogo wangu Jackie?
Jackie, Jackie namjua.
Basi Jackie ana malalamiko yake ya kukuhusu wewe. Unamfahamu Eliza?
Yes, Eliza namjua.
Eliza mimi wifi yangu wa muda mrefu, wapo na Jackie nadhani yani si ni mwaka wa pili, wapo wote. Wana malengo yao. Si umenielewa? Lakini huyo Eliza sasa hivi kabadilika kwa kuwa na mahusiano na wewe. Hata simu kakangu akipiga, nipo kwa Athmani, Asumani, eh? Nakuomba Asumani, achana na yule mwanamke, kakangu anampenda.
Wewe mwanangu mwenyewe, mimi si unanikubali vizuri? Ila wewe naona kama unikubali kubali hivi. Yaani usiponikubali mimi katika mtaa huu, na maana wewe kwamba yani umekosa habari za mtaa huu wote, kwa sababu fumanizi, sijui mtu kafanya kitu fulani, si umenielewa? Sijui kuna huyu na huyu wamepigana kisa nini. Yaani unapozungumzia habari za mtaa huu, kama mimi uelewani na mimi unikubali, umepitwa na kila kitu. Sio maneno mengi vipi sasa?
Sasa brother, mambo mengi wewe.
Ndio maana nikakwambia wewe unikubali, na ndio maana mimi na wewe tunakuwa tunapishana. Na leo huwezi kupata vitu kutoka kwangu. Lakini kama unanikubali, kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili yako mwanangu. Sababu wewe ndio unanikubali. Na mimi nikikwambia kitu wewe unanipigia makofi. Sasa sikiza niwape kitu. Na haya ninayowaambia. Umenielewa? Hii ni siri yenu. Mimi si unanijua kama ICU mzee, kipindi cha ICU, mguu kwa mguu. Umenielewa? Mashamsham na washamshisha. Unajua? Si unajua? Sasa kuna jambo moja ambalo limetokea. Hili limetokea mtaani kwetu. Mjomba wangu. Mjomba wangu si mnamjua kawaida yake? Si mnamfahamu vizuri? Si mnamjua mzee wa totozi? Anapenda totozi. Yaani yeye akikutana na mwanamke, mwanamke akimwangalia tu kama ana ulimi. Wademu wenyewe anajileta tu. Oya anapita. Sasa kajichanganya sehemu moja.
Sister Manka, samahani kwa kukatisha. Nafikiri tulikuwa tunakuja kujadili jambo la msingi sana. Unajua nilivyoiona simu yako nikajua kabisa kuna issue nyeti labda tunaweza tukajadili ya kibiashara. Lakini kwa tunavyozidi kwenda naona kama tunazidi kupotezeana wakati. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Issue ya mahusiano wewe unaingilia nini? Kwanza sikiliza Jackie, wewe si dada yake. Inakuwaje wewe Jackie anakutuma wewe kuja kuniambia mimi? Kwani Jackie yeye hana mdomo? Hana miguu? Eh? Hawezi kukaa na mimi akaongea? Sikiliza sister, mimi na wewe tunaheshimiana na tusitake tukavunjiana heshima kwa vitu vidogo kama hivi, au sio? Wewe mwenyewe nadhani ushapitia mahusiano mengi. Sidhani kama umesha kumtuma Jackie hata siku moja kwamba Jackie, nenda kwa shemeji yako kamwambie hivi. Hizo ni dialogue za kizamani. Mimi nikuombe kitu kimoja.
Anakaa hapa mtaani karibu na mtaani kwetu. Jackie. Unaelewa? Kutoka na demu lake nani ndio kaja mtaani. Mimi nilipoona nikasema sio kweli. Yule mshikaji yule mwanangu namkubali sana. Umeelewa? Japokuwa yule ni mjomba wangu, lakini anachokifanya mimi kinaniumiza, sipendi. Mapenzi yanauma, haya mambo juu uyafanye mbali, nikaona sio kweli. Nikatoka. Mguu kwa mguu, mguu kwa mguu mpaka kwa mshikaji. Nikamwambia hali halisi. Oya baba, kachoma ndani, sijui kilichoendelea.
Mwenyeelewa kama kule kimetokea nini, kama wameshikana simefanyaje, sikujua. Lakini mimi nakwambia bwana mwenyewe huyo huyo huyo. Sasa tulieni nimuite ili tupate udavu udavu. Baba Paroko.
Jaki nafika kipindi natakiwa ajiangalie sana yeye ni nani. Umeshaelewa? Kuhusu ishu ya mwanamke ambaye anamlilia sana. Yule mtoto mimi nampenda kuliko kitu chochote. Moyo wangu uko kwake, nafsi yangu iko kwake. Yaani napolala namuona yeye Eliza. Napotembea namuona Eliza. Napokaa namuona Eliza. Kwanza kitendo cha kwanza kuniambia habari ya Eliza, umenitibua. Umeufanya moyo wangu najisi ganzi. Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Tuendelee kuheshimiana. Tuendelee kuishi katika maisha ya kaka na dada, marafiki, sio? Ili swala mimi sitaki kuja kulisikia tena. Na kuomba sister.
Vipi?
Vipi mwanangu?
Safi.
Mambo vipi?
Safi.
Mwana mko maskani hapa? Haina mbaya, mimi nafika mbele hapa.
Ah, Baba Paroko njoo bwana. Ah, mbona tupite Baba Paroko na wewe?
Mimi na vitu zangu mzee.
Ah, njoo bwana. Tubonge kidogo na wewe.
Ila nikwambie kitu. Hakuna kitu sikipendi kama hilo jina unalolitumia.
Sasa nawe mbona umekubali kuitika bwana? Kama hutaki jina si unakataa, unanyamaza kimya.
Sipendi uniite Baba Paroko na jina langu.
Okay.
Mimi naitwa Jackson, unashindwa kuniita Jackson? Mimi si blaza yako mdogo wangu, niheshimu wewe. Mbona hivyo? Mbona mimi nakuheshimu, sikubadilishi majina kila siku? Kama dogo sijui mkoje nyinyi siku hizi.
Vipi kaka? Mbona umechoka hivi? Jasho, jua hili vipi?
Nimechoka kweli mdogo wangu. Kichwa changu kina mambo mia kidogo. Mia kidogo. Ilitoka jana akili yangu haijatulia. Hapa natoka kwa sister yangu.
Ndio.
Nitoka kuongea naye, lakini naye kanitibua kwa sababu kitu nilichotarajia ni shauri sicho alichonishauri. Kwa sababu kitu nilichotarajia ni shauri sicho alichonishauri. Namuelezea haya ananicheka, ananibeza. Yaani ni kama wewe, watu wote mnaniona mimi ni buzuzu poyoyo.
Hamna bwana blaza. Hebu kwanza achana naye kwanza. Kwanza pole kwa mizunguko ya kutwa nzima, maana hili nalo jua linawaka. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu blaza. Jana nimefanya hisani kubwa sana kaka yangu. Nimekuheshimisha. Na ile yote kutokana na nini? Na heshima yangu kwako. Na kuheshimu unajua. Umenielewa? Ndio maana nikatoka winja winja mguu kwa mguu. Masaibu mengi yamenikuta njiani wakati nakuja kwako, lakini nikasema lazima nifike kwa blaza wangu nimwambie hiki. Nikafanya hisani kubwa sana kukuambia kile nilichokuambia mpaka nikakufikisha nyumbani na ukachoma ndani. Sasa hisani yangu hii moja tu blaza. Nini kilichojiri baada ya wewe kuchoma ndani kwangu?
Kitu ambacho nikuelekeze. Wewe na Jaki mkae, mumtafute huyo Eliza huyo, mumkanye. Kama mnaweza. Niwaachie nyinyi, lakini mimi binafsi siwezi nikasema namuache Eliza. Ni kitu kigumu na ambacho hakiwezekani kiukweli. Kama kuna issue nyingine ya kuongea tuongee.
Mimi sina lingine kwa kweli.
Basi mimi naomba nikuache.
Sawa. Eliza jamani, kuna kitu gani cha kuwaliza wanaume mtaa huu wote? Natamani kukijua hicho kitu. Waachie ni mapenzi yao.
Jobu, unajua kuna vitu vingine vinahitaji busara, hekima, staha. Hili ni jambo la mahusiano. Ambaye ameweza kufahamu ile tukio ni wewe. Watu ungeniuliza wewe kwenye faragha mimi na wewe.
Sasa brother Jaki, kwani hawa wana tatizo gani? Hao mbona hawana shida? Alafu mwenyewe unafahamu hichi kijiwe cha kimya kimya. Yaani mambo ya hapa naishia hapa, tukitoka kila mtu na yake. Au nyinyi ndugu zangu mtakuwa nini bakubwa?
Haya, kwa sababu basi nimekuelewa.
Sasa
Najua natumia kigezo kwa sababu ripoti ulileta wewe, unataka ujue pia kilichojiri. Mimi sina kikubwa nilichokifanya kwa kweli, zaidi ya kwenda kumchukua Eliza wangu na kurudi naye nyumbani Basi. Niseme ukweli.
Hivi blaza, naomba kwa nikuulize swali. Unataka kusomea uparoko eh?
Unamaanisha nini?
Kwa sababu hebu mwenyewe jiulize. Mwanamume kweli aliyekuwa kakamilika timamu, uende kwenye fumanizi la mwanamke wako umemkuta kabisa wanasolana, afu kiamani tu nipe mwanamke wangu niondoke naye nyumbani bila kufanya kitu chochote. Hapo wewe bwana hujahudhuria kikao wewe. Sasa nisikize kitu kimoja. Sio, umenielewa? Mimi nilichokuwa naamini kabisa. Umenielewa? Saa hizi mimi ningekuwa najua mambo haya matatu. Jambo la kwanza, umenielewa? Mjomba wako sasa hivi upo Muhimbili.
Nakusikiliza.
Jambo la pili, wewe upo kwenye nondo. Huo ndo wanaume shababi. Umenielewa? Jambo la tatu, yule mwanamke ambaye kisebengo bunguka. Umenielewa? Saa hizi yeye vyombo vya habari vyote vimemzunguka. Anaanza kuulizwa ilikuwaje, anaanza kutoa kueleza jinsi ulivyofanya pale mambo yako. Hapo eti unakuja unazungumza eti oh mimi sina hiyo, tunaharibiana ripota. Hizo habari hapo tunaharibiana. Mimi nitakuwa sifanyi tena ripota kwako.
Hivyo wewe. Simama mshikaji wangu. Simama. Sorry baba, sorry.
Mambo vipi? Inakuwaje mshikaji wangu? Poa, bomba. Fresh. Bwana, ni sorry kwanza mshikaji wangu. Bwana, hebu mimi naomba kuuliza mshikaji wangu. Huu mtaa mimi nimekosa nini? Mbona unachukua watu wananichukulia yani tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nawafikiria. Leo hebu fikiria mtu anakuita au sio bwana, unaacha shughuli zako, anakuita anakuambia njoo tufanye tuongee. Nafika pale anaanza kunipa michongo, mara wewe unamchukua dada nani shemeji yake sijui mke wa kaka yake, mara sijui umechukua nini. Hivi kwani watu wanachukuliaje mimi?
Kwa hiyo mwanangu, wewe mwanangu tatizo ulioni, ulijui tatizo yani.
Tatizo gani sasa?
Jobu, nisikilize. Tena hii nafasi acha niitumie kutoa maneno yenye funzo kwa wadogo zangu. Sawa? Maana nimegundua hii maskani mnaitumia kufundishana vitu ambavyo havina busara hata kidogo. Niwaambie kitu wadogo zangu. Maskani haipo kwa ajili ya kujadili vitu vya upumbavu peke yake. Mnapokutana maskani, jadilini hata vitu vya kuwafunza, vya kuijua kesho yenu. Sawa? Kwa tukio lililotokea jana, wallahi na hapa ningepita kwenye misingi ya hasira zangu mimi. Kweli niko kwenye nondo sasa hivi. Kwa tukio nililokutana nalo jana mbele ya macho yangu, namuona Eliza juu yake amefuata Asumani. Kama sio hekima nilomuomba Mwenyezi Mungu, kama sio busara ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia Ibrahim, kama sio hekima ambayo Mungu alimjalia Solomon, uvumilivu na jitihada kama Musa alizotumia kupambana na wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya Kanani. Hizo hekima ndo nguzo pekee nilizozitumia mimi kuulinda wanaume wangu, kuulinda utu wangu, kuilinda kesho yangu, kwa sababu kwa jazba nilokuwa nimeingia nayo mle ndani, wallahi ningemuua Asumani, ningemuua Eliza, na mimi ningelijiua au mimi ningelikuwa jela.
Uelewi yani.
Nini?
Sasa masnitch unaozungumzia wewe wa kwanza ni mimi hapa.
Yaani mwanangu wewe unavyoonekana na jinsi ulivyokuwa best, ufanani na masnitch kama wa mtaa huu hapa huu.
Asa mwanzilishi ni mimi. Yaani inawezekanaje mtaa wote ni wewe tu, ni wewe tu. Mama Juma amemchukua.
Sasa ni wewe.
Mbona umemchukua? Kila mtu na demu wangu hapo pale chini umemchukua, ni wewe.
Sasa sikiliza mwanangu. Kama demu anakuja mwenyewe, anakufuata. Mimi wanafuata mpunga, au sio bwana? Wanafuata hela, wanafuata jinsi nilivyo, au sio bwana? Kwa hiyo mimi niwaache, au sio?
Kwa hela gani ulizo nazo? Wewe una hela.
Hizo hizo ndogo nazoziona.
Wewe wenyewe na kina Moa kina nani? Wewe una hela gani?
Hizo hizo ndogo.
Unanuka shida.
Nanuka shida, nikanuka shida mimi nikachukua hata hapo mwanangu, sitaki mimi niongee mambo ambayo sistahili kuongea.
Ni.
Unasikia? Nisikilize baba. Nilikuwa nakuchukulia rafiki, nilikuwa nakuchukulia mwana, nilikuwa nakuchukulia best. Kumbe na wewe snitch kama washikaji, au sio?
Indo, nisikilize mwanangu. Mimi nilikuwa ngoja, nilikuwa nakukubali kinoma mshikaji wangu.
Nitakusikiza nini?
Nilikuwa nakukubali ile ile. Lakini sasa ngoja nikwambie, nakukataa. Tena mimi nakukataa kweli.
Na mimi nakukataa. Tunakataana.
Wewe kwa friend yangu, hapo mimi issues nyingi nilikuwa nakwambia, lakini wewe ulishakuona na wewe snitch tu kama snitch wengine tu hapa.
Aisha kwambiaje? Kuhusu masnitch, mimi ndo mwanzilishi wa masnitch. Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Oya Indo, jikatae.
Nakubali. Na wewe jikatae.
Nilikuwa nakuona mwana kumbe mshamba mshamba tu.
Na mimi wewe mshamba ni wewe, mshamba ni wewe.
Nilikuwa nakuchukulia mshikaji wangu. Nilikuwa
Nakwambia ina mwaka huu tutakufanyia kitu wewe.
Indo. Unifanyie nani?
Nini?
Unifanyie nani? Indo, sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nini? Nini?
Hata sister yako akipita kwenye anga zangu mimi nalamba.
Unamaanisha nini?
Nakwambia mimi nakuchana.
Oa babu jeshini. Babu jeshini.
Nijetimu. Wewe mwanangu nilikuwa nakuona mwanangu kumbe.
Nakwambiaje tutakuroga. Nakwambia tutakuroga mwaka utakuroga.
Ng'ombe na.
Sikiliza brother. Naomba nikuulize swali moja. Nataka kusomea uparoko.
Unamaanisha nini?
Yule mwanamke wako anataka kuwa sister? Kwa sababu nikiangalia maelezo yako, si kwenye jangwa la Sahara, Ibrahimu sikapita hapa, sikatokea hapa. Brother, huu ulimwengu wa sasa hivi ni mwingine. Hamnaga wanaume kama wewe. Unanielewa? Mwanamume aliyekuwa shababi, anayempenda mwanamke wake mwenye hisia kweli za dhati. Oya, hawezi kufanya ujinga huo ambao unafanya wewe. Wewe hujahudhuria kikao. Nenda kwenye kikao kahudhurie. Kwa sababu mwanamume aliyekuwa shababi, oya, pale tunaongea mengine. Yaani pale ingekuwa vulungutu pale nkata. Yaani pale zingepigika mtu pale, oya. Mimi mpaka nimetoka hapa na kuja kufuata wewe kupa ripoti, nimemchoka mjomba wangu. Mbona amekuwa nini hivi anakipeleka pekesha tu. Afu wewe na oya unaniharibia ripoti. Yaani hapo ripoti zangu unaniharibia.
Kwa hiyo kumbe faraja yako Jobu, ungesikia mimi nimeua, niko gerezani, kaka ameuawa ama yuko mahututi hospitali, Eliza anahojiwa. Ilikuwa kweje umegombanisha wanaume wawili, umechanganya mtaa mzima? Nisikilize bro. Ukweli kitu ambacho ulikuwa unakitaka siwezi kukifanya. Mimi najitambua. Nimeiomba hekima ya Solomon, hekima ya Musa, busara ya Ibrahimu. Sio mjinga. Ninaelewa, sitembei peke yangu, natembea na neno la Mwenyezi Mungu. Natembea na Roho Mtakatifu ndani yangu. Ndio maana nimeweza kuvuka haya majanga yote na bado nimesimama, niko ngangali. Wadogo zangu niwaambie kitu. Usije ukagombana na mwanaume mwenzako kisa mwanamke. Hao mama zetu wapo. Hata wao hapo tayari kugombana wao kwa wao kisa wanaume. Kwa sababu sisi wanaume tupo, tuishi. Hebu kila mmoja ailinde nafasi yake, aitetee nafasi yake. Sisi tuko pamoja. Acha mimi niendelee kuwa mjinga. Acha niitwe baba paroko. Ndugu wangu wewe mjanja wa mtaa. Asante. Naenda kuzungumza na Eliza kwa sababu jana sikuweza kuzungumza naye.
Mwanamume rijali hayupo hivyo. Yaani wewe huwezi kumfumania mwanamke wako afu ukamchukua kama bibi harusi. Hamnaga hizo mambo hizo. Wewe unamkuta mwanamke wako hata anasolana hivi, afu kiamani unamchukua bibi harusi. Wewe unaweza hiyo? Wewe unaweza? Hamnaga ujinga hivyo. Mwanamume shababi mwenye nguvu zake, anayempenda mwanamke wake na anajua mapenzi ni nini. Boya babu, kipa. Unielewa? Afe kipa afe beki, kinaumana pale ndani. Sema tunaumana. Kinaumana. Kule mama. Hamnaga mwanamume ndani hiyo. Mbona unamchukua mwanamke mama mama vile? Mimi nijua saa hizi kwamba ananiharibia uripoti wangu.
Utamu mchungu kwa wenye tamaa, utamu mchungu inauma sana, utamu mchungu vijana ndio nguvu ya taifa.